And we pray you enlighten everyone and make everyone beneficiaries of the word in Jesus' name.
Tunaomba kwamba Bwana utamtia nuru kila mmoja na utamfanya kila mmoja kuwa mwenye kunufaika na maneno yako kwa jina la Yesu.
And we pray, Lord, that as we are partakers of the word, the blessing of studying your word will come upon every life.
Na tunaomba Bwana, tunaposhiriki neno lako, baraka la kujifunza neno lako itakuja juu ya kila mmoja wetu.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina kuu la Yesu tumeomba, amen. Mungu akubariki.
God bless you. You can sit down.
Unaweza kuketi.
We're studying from John today, Gospel according to St.
Tunasoma Injili ya Yohana
John. And we're reading from verse chapter 21, reading from verse 6.
na ni sura hiyo ya 21 mstari wa 6.
John chapter 21, reading from verse 6.
Injili ya Yohana sura 21 mstari ule wa 6.
And he said unto them, cast the net on the right side of the ship, and ye shall find.
Akawaambia, litupeni jalife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata, nanyi mtapata.
Ye shall find. They cast therefore, and now they were not able to draw it for the multitude of fishes.
Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Come to verse 9.
Mstari wa 9. Basi waliposhuka pwani,
As soon then as they were come to land, they saw a fire of coals there, and fish laid on thereon, and bread.
wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate.
And in verse 12, Jesus saith unto them, come and dine.
Mstari wa 12, Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa.
And none of the disciples durst ask him, who art thou?
Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe?
Knowing that it was the Lord.
Wakijua ya kuwa ni Bwana.
As we look at the verses of scripture tonight, verses 1, verses 6 to 14, we are studying on what Jesus did in this appearance of his, a glorious appearance after his resurrection to his own disciples.
Unapotazama maandiko hayo leo jioni ya leo, mstari wa kwanza, mstari wa 6 hadi 14, tunasoma juu ya yale ambayo Yesu aliyafanya katika kuonekana kwake, mwonekano wa utukufu baada ya kufufuka kwake kwa wanafunzi wake.
This will be the third recorded time that he appeared to them.
Na huku ni kuonekana kunakonukuliwa kwa mara ya tatu, na mstari wa 12 upo wazi kabisa.
And verse 12 is very significant. Jesus says unto them, come and dine.
Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa.
It was a great privilege, and it was the source of strength to eat, to dine, to drink with Christ.
Ilikuwa ni fursa ya kipekee na ilikuwa ni jambo yenye kutia nguvu kula, kunywa pamoja na Kristo, kula, kunywa na kushiriki chakula pamoja na Kristo mfufuka.
Eating, drinking, dining with the risen Christ. If you remember that Thomas said, my Lord and my God.
Unakumbuka kwamba Tomaso alisema, Bwana wangu na Mungu wangu.
And for Thomas, it must have been a great surprise, a great wonder, a great privilege that the one you refer to as my Lord and my God now said, come and dine.
Kwa Tomaso ilikuwa ni jambo la kushangaza na jambo la ajabu na fursa iliyotukuka kwamba yeye aliyemuita kwamba Bwana wangu na Mungu wangu sasa anasema njoo ule pamoja nanyi.
Thomas then understood, Peter understood, all the other disciples understood that they were eating, dining with God himself.
Tomaso hakuelewa, na wanafunzi wengine, Petro, walielewa kwamba walikuwa wanakula, wanamega chakula pamoja na Mungu mwenyewe, na hilo linaweza likakushangaza.
That may surprise you. Eating, drinking, dining with God himself.
Unakula, unakunywa na kushiriki chakula pamoja na Mungu mwenyewe.
Just go back to the Old Testament.
Turudi katika Agano la Kale, Mwanzo sura 18.
We're looking at Genesis chapter 18. Genesis chapter 18, and I'm reading from verse 1.
Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa kwanza.
Genesis chapter 18, reading from verse 1. And the Lord appeared unto him, that is unto Abraham, in the plains of Mamre.
Bwana akamtokea Ibrahim, akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
And he sat in the tent door in the heat of the day. And he lifted up his eyes, talking about Abraham, and he looked, and lo, three men, God and then two angels.
Akainua macho yake, anamzungumzia Ibrahim, akaonana, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Three men stood by him.
Watu watatu wakasimama pamoja naye, na alipowaona, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi.
And when he saw them, he ran to meet them from the tent door and bowed himself toward the ground and said, my Lord, understand, God appeared unto him.
Mstari wa 3 akasema, Bwana wangu, elewa hilo, Mungu akamtokea.
The Lord appeared unto him.
Bwana akamtokea akasema, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
He said, if now I have found favor in thy sight, pass not away, I pray thee, from thy servant. Then the story goes on, and then you come to verse 7.
Na hadithi inaendelea, na unakuja sasa mstari wa 7. Mstari wa 7, Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
In verse 7, and Abraham ran unto the herd and fetched a calf, tender and good, and gave it to a young man, and he hasted to dress it. Look at this. And he took the butter and the milk and the calf, which he had dressed, and set it before them, that's before the Lord, and before those the two angels were of them.
Na mstari wa 8, akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyeiandaa, akawaandikia mbele yao, mbele ya Bwana.
And he stood by
Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
them under the tree. Tell me what you find there.
Wakafanya nini?
And he did eat And so what we're studying today that came to the disciples, Peter, Thomas, and then the rest of them, is repetition of this.
Wakala. Kwa hiyo tunalosoma leo lililowatokea wanafunzi Petro, Tomaso na wanafunzi wote ni kurudiwa kwa swala hili.
Here is the Almighty that appeared unto Abraham, and it says they ate there, they did eat.
Mungu mkuu akamtokea Ibrahim na akamwambia, na anasema pale walikula.
Look at verse 13.
Mstari wa 13, Bwana akamwambia Ibrahim baada ya kula kile chakula alichokiandaa, Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
And the Lord said unto Abraham, after eating what he had prepared, and the Lord said unto Abraham, wherefore did Sarah laugh, saying, shall I of his surety bear a child, which am old? Is there anything too hard for the Lord?
14, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
At the time appointed, I will return.
Kwa muhula wake nitakurudia. Huyo ni Mungu mkuu, alikuwepo na akala kile chakula ambacho Ibrahim alikiandaa, na anasema majira kama haya mwakani nitarudi kwako sawasawa na muhula niliyoweka, na Sara atapata mwana wa kiume.
That's the Almighty God. He was there. And he ate what Abraham had prepared. And he said, this time next year, I'm here now, I will return unto thee according to the time of life. Sarah shall have a son. Dining with the Lord and dining with the Almighty God brings a blessing.
Kushiriki na kula pamoja na Bwana kunaleta baraka, na ndivyo ambavyo Kristo anawaambia wanafunzi wake, njoni mle pamoja nami.
And so as Jesus said unto his own disciples, come and dine, it was an open door, not just to eat, but to have fellowship.
Ulikuwa ni mlango ulio wazi, sio kula tu, lakini ni kuwa na ushirika, sio tu kula tu, pamoja na kupata baraka kwa nguvu yake iliyokuu.
And not just to dine, but to be blessed in a supernatural way.
Na unapokula pamoja na Bwana leo katika neno lake, baraka za kiungu zitakuja juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
And as you dine with the Lord today in his word, supernatural blessing will come upon your life in Jesus' name. We're coming to Exodus chapter 24.
Kutoka sura 24, Kutoka sura 24, na ninasoma hapa kuanzia mstari wa 9.
Exodus chapter 24, and here I am reading from verse 9. Exodus 24 verse 9.
Kutoka sura 24 mstari wa 9, ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli.
Then went up Moses and Aaron and Nadab and Abihu and 70 of the elders of Israel. And they saw the God of Israel.
Mstari wa 10, wakamwona Mungu wa Israeli.
Think about that. Think about that.
Fikiria hilo, kwamba watu hawa katika Israeli, Musa na Haruni na Abihu na Nadabu na wale 70 miongoni mwa Waisraeli, anasema wakamwona Mungu wa Israeli.
That these men in Israel, Moses and Aaron, Nadab, Abihu, and 70 elders of the children of the Israelites, it said they saw the God of Israel. Of course, not in his fullness of glory, but they saw him.
Hiyo ina maana hawakumwona katika utukufu wake kikamilifu, lakini walimwona.
And there was under his feet, as it were, a paved walk of a sapphire stone.
Anasema chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa
As it were, and as it were, the body of heaven in his clearness.
kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake.
They knew that they were looking at the supernatural, at the Ancient of Days, at the one that created the heavens and the earth.
Walimwona katika ukuu wake, mzee wa siku aliyeumba mbingu na nchi.
And they saw him in his glory, in his majesty, and in his clearness.
Wakamwona katika utukufu wake, katika ukuu wake, katika uwazi wake.
And it says, and upon the nobles of the children of Israel, he laid not his hand.
Na anasema mstari wa 11, naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamwona nani?
Also, they saw, tell me, they saw, tell me out aloud.
Wakamwona nani? Niambie. Wakamwona. Kama wanaliamini Biblia, nasema walimwona nani?
If you believe the Bible, I said they saw, and tell me the rest of that verse.
Walimwona Mungu. Na nini kilichotokea?
And did eat and drink, eating and drinking, dining in the presence of the Almighty God.
Wakala na kunywa, wakala na kunywa, wakashiriki chakula katika uwepo wa Mungu mwenye nguvu zote.
It had happened then, and Jesus Christ in his earthly ministry, he told his own disciples, we're looking at Luke chapter 12.
Ilitokea wakati ule, na Yesu Kristo katika huduma yake hapa duniani aliwaambia wanafunzi wake, Luka sura ile ya 12, Luka 12 aliwaambia kwamba katika ufalme wake, ina maana tutakapokwenda upande wa pili tunaingia katika ufalme, kula na kunywa katika uwepo wa Mungu mkuu hakutokoma.
In Luke chapter 12, he had told them that in the kingdom, that is when we go to the other side and we go to the kingdom, eating and drinking and dining with the Almighty is not going to come to an end. And so we're told in Luke chapter 12, I'm reading from verse 35.
Na ndio maana anatuambia katika Luka sura 12 mstari wa 35, Luka 12:35, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Luke chapter 12, verse 35, let your loins be girded about, and your lights burning, and ye yourselves like unto men that wait for their Lord, when he will return from the wedding, that when he cometh and knocketh, he may open, they may open unto him immediately.
36, nanyi weni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Tazama 37, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha.
Look at this, verse 37, blessed are those servants whom the Lord, when he cometh, shall find watching.
Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia,
Verily, I say unto you, that he shall gird himself and make them to sit down to, tell me out there, to meat, and will come forth and serve them.
na atakuja na kuwahudumia. Na unaelewa sasa kwamba tunapoingia katika
And you understand that when we get to the great beyond, and when we get to the kingdom of God, Christ himself, the Lord of glory, Christ himself, the ruling and the reigning Christ, he says he will serve his own people, and we shall dine with him.
ule ufalme wa Mungu, Kristo mwenyewe Bwana wa utukufu, Kristo mwenyewe yeye ambaye ni mtawala, anasema atatuhudumia, atawahudumia watu wake na tutashiriki chakula pamoja naye.
And what is still going to be in the future?
Na hilo ni la baadaye, ilikuwa ni hapo zamani, Mwanzo na Kutoka, na sasa litakuwa baadaye.
It was in the past in Genesis, it was in Exodus in the past, and now what is still going to be in the future?
Yesu Kristo Bwana Fufuka.
Jesus Christ, the risen Lord. And remember what they were eating when he said, come and dine, it's not a product of their hand.
Na kumbuka kwamba walichokuwa nakula alipowaambia njoni mle, hakikuwa chakula cha mikono yao.
It's not part, it's not the fish that they brought, because by the time they came out of the sea and they saw him, before they even brought the food, he said, come and dine.
Hawakuandaa samaki ambao waliwakamata, lakini walipotoka baharini na walipomwona, na kabla hata wajaleta chakula chao, alisema njoni mle.
And there was bread.
Kulikuwepo na mkate.
Where did he get that? He got that from heaven, the bread of angels.
Aliupata wapi ule mkate? Aliupata mbinguni, mkate wa malaika.
And thank God, when the day comes in the coming kingdom, I'm going to be there, you are going to be there.
Na namshukuru Mungu kwa sababu wakati utakapowadia ule ufalme wa Mungu utakapokuja, tutakuwa pale na tutashiriki kile chakula kwa jina la Yesu.
We're going to dine with him in Jesus' name. Did I hear any amen in the church?
Je, nimesikia amina katika kanisa?
Look at Luke chapter 22.
Luka sura 22, Luka 22 mstari wa 16.
Luke chapter 22. I'm reading from verse 16. Luke chapter 22, verse 16. After this life, eating and drinking, dining with the Lord is not going to come to an end because of the pleasure of heaven and because of the promise of God and because of the goodness the Lord is going to reveal.
Luka 22:16, kwa maana nawaambia ya kwamba baada ya kula wakati ule, hilo halitokoma kwa sababu ya kunufaika na ahadi za Bwana na wema wa Mungu.
Look at this in chapter 22 of Luke, verse 16.
Tazama hili, Luka sura 22 mstari wa 16, kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapo, hata anasema ninashiriki meza ya Bwana pamoja nanyi wakati huu, ninakula pamoja nanyi sasa, nami ninakwenda mbinguni, na sitoshiriki chakula hiki pamoja nanyi tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
For I say unto you, I will not any more eat thereof until, he said, I'm taking the Lord's Supper with you now. I'm partaking of this with you now. Then I'm going to heaven. And I will no more partake of this anymore with you until it be fulfilled in the kingdom of God. I will dine with him.
Nitashiriki pamoja naye wakati ule.
Look at verse 18.
18, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
For I say unto you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God shall come. Come and dine is going to be fulfilled in a supernatural way when we get to the other side, and the Lord will dine with us.
Njoni mle. Itatokea katika utendaji wa nguvu zake tutakapokwenda upande wa pili, na Bwana atakula pamoja nasi, nasi tutakula pamoja na Bwana.
And we will dine with the Lord. Look at verse 28.
Mstari wa 28, Luka 22:28, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea nyinyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi.
Ye are they which have continued with me in my temptations, and I appoint unto you a kingdom, as my Father has appointed unto me, that, tell me,
Mstari wa 30, mpate kufanya nini? Niambie.
that ye may eat and drink at my table in my kingdom.
Mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu.
That's still future, and it is coming.
Bado hiyo ni ya baadaye na itawadia, na naomba kwamba tutakuwa washiriki wa hilo kwa jina la Yesu.
And I pray that we'll be partakers of that in Jesus' name. We're looking at Revelation chapter 2, Revelation chapter 2, I'm reading from verse 7.
Tunasoma Ufunuo sura ya pili, Ufunuo sura ya pili mstari wa 7.
And we're looking at what is going to happen in the future when Christ sets up his kingdom.
Tunatazama yatakayojiri baadaye wakati ambapo Kristo atainua ufalme wake.
We're looking at what is going to happen in the future after the dead are risen, and then we're raptured, we're going to be with the Lord.
Tunatazama yale ambayo yatajiri baadaye baada ya wafu kufufuka na tutakaponyakuliwa, tutakapokuwa na Bwana.
See what will happen on that other side.
Tazama yatakayojiri upande ule wa pili.
It says in Revelation chapter 2 verse 7, he that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches.
Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 7, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho
Look at this. To him that overcometh, I will give to eat.
ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
To him that overcometh, I will grant to eat, I will give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Look at verse 17. He that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches.
Tazama mstari wa 17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna, and will give him a white stone, and in the stone a new name written, which no man knoweth, saving except he that receiveth it.
Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
I'm looking for that day. I'm waiting for that day.
Nalitazamia lile siku, nalingojea, nami ninajua nawe unangoja baraka za Bwana kwamba zitatajirisha maisha yetu leo tunapojiandaa ili kuweza kula pamoja naye upande wa pili baada ya kunyakuliwa.
And I believe you're looking and waiting, and the blessing of God will enrich our lives today as we prepare to dine with him on that other side. We're looking at Revelation chapter 19 verse 6.
Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 6.
Revelation chapter 19 verse 6, and I heard, as it were, the voice of a great multitude, as the voice of many waters, and as the voice of mighty thundering, saying, Hallelujah.
19, Ufunuo wa Yohana mstari wa 6 anasema, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenye enzi amiliki.
For the Lord God omnipotent reigneth. Let us be glad and rejoice and give honor to him.
Mstari wa 7, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
For the marriage of the Lamb is come, and his wife has made herself ready. And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, For the fine linen is the righteousness of the saints.
Mstari wa 8, naye amepewa Kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki na ya watakatifu.
And he says unto me, write, blessed are they which are called to the marriage supper.
Mstari wa 9, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Marriage supper. There's dining there, marriage supper. There's sitting and drinking there, marriage supper.
Tutakaa katika karamu ile, kuna kushangilia katika karamu ile, waliyeitwa katika karamu ya mwana kondoo.
There's celebration there. Those who are called to the marriage supper of the Lamb. And he says unto me, these are the true sayings of God.
Anasema, akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu, kama mtasari wa yale ambayo yatajiri katika ufalme wa Mungu.
As a preview of what is going to happen in the kingdom. That's why Jesus now, after his resurrection, appeared to his own disciples.
Ndio maana Kristo baada ya kufufuka kwake akawatokea wanafunzi wake.
And then as we look at everything that happens, he concludes by saying, come and dine.
Na sasa tunapotazama yote yaliyotokea, anasema njoni mle.
Dining with the Lord is an assurance of acceptance.
Kula chakula pamoja na Bwana ndio uhakika wa kukubalika.
You see Peter, you see Thomas, you see all the disciples, they had gone astray and they had gone the way they shouldn't have gone.
Unamwona Petro, unamwona Tomaso, unaona wanafunzi wote walikuwa wamekengeuka na walikuwa wamekwenda katika njia ambayo hawakupaswa kwenda.
And Jesus saying, come and dine, I forgive you.
Na Yesu anasema njoni mle, nimewasamehe, ninaweka kando kukengeuka kwenu kote, na sasa mnaweza mkaja.
But look all your kind of drifting, and now you can come. Number one, an assurance of acceptance.
Na sasa jambo la kwanza, kuna uhakika wa kukubalika.
Number two, it was a testimony to fellowship.
Na jambo la pili ulikuwa ni ushuhuda wa kuwa katika ushirika pamoja na Bwana.
You see, when the people of old, when they dined together, when they ate together, it was a show of fellowship among them.
Watu wa Mungu wanapokula pamoja na wanakuja pamoja, ulikuwa ni udhihirisho wa ushirika pamoja nao.
And here is the risen Christ.
Na huyu sasa hapa ni Yesu Kristo mfufuka, anasema njoni tule.
When he said, come and dine, it's like he was calling them to a renewed fellowship.
Ni kwamba anawaita katika ushirika uliouisha.
Number three, it was a sign of communion.
Na jambo la tatu ilikuwa ni ishara ya ushirika, ni kuja kwa pamoja, moyo mmoja, nia moja, anawapenda nao wanampenda.
A sign of communion. Heart to heart, mind to mind. He loves them, and they also love him. And he said, forget your drifting and forget your backsliding.
Na sasa anasema sauni kule ule ukengeufu wenu na kurudi nyuma, sasa ninawaita njoni mshiriki pamoja nanyi.
I call you now, come and dine. A sign of communion. It was the establishment of friendship.
Na pia ulikuwa ni kuanzilishwa kwa urafiki, kuanzishwa kwa urafiki.
When two people have not been seen eye to eye, one is going this way, the other one is going the other way.
Kama hawa watu ambao hawakuwa pamoja, huyu anaelekea upande huu na huyu anaelekea upande huu, na sasa wanakuja pamoja, wanapatanishwa.
You see, as they come together, as they reconcile together, and now they have one mind to show that they have reconciled, and now they are in fellowship together.
Sasa wana nia moja ili kudhihirisha ya kwamba wamepatanishwa, wapo katika ushirika mmoja, wanaanzisha urafiki wao kwa kula pamoja.
They establish their friendship by eating together.
Sio hilo tu,
Not only that, it was a sharing of power.
kulikuwa ni kushirikishana nguvu.
You see, Jesus Christ, when he dined with them, he was already giving them something.
Unajua, Yesu Kristo alipokufa alikuwa tayari anataka kuwapa kitu, maana chakula ni kwa ajili ya kutia nguvu mwili, na sasa analeta chakula kutoka mbinguni, anasema njoni mshiriki.
Because food is to strengthen us, is to empower us. And now he brought this food from heaven, and he said, come and dine. It was a sharing of his power.
Kulikuwa ni ili washiriki nguvu, na pia kulikuwa ni kuhamisha ile nguvu, akitia nguvu watu wale.
It was the transmission of strength, strengthening them, encouraging them. They were weak in their faith.
Walikuwa ni wanafunzi ambao walikuwa ni dhaifu, hawakuwa na uhakika tena kwa sababu ya wasiwasi wao, na sasa anataka ahamishe nguvu ije ndani yao.
They were not sure anymore. And because of the doubting, wanting to transfer and transmit strength unto them, he said, come and dine.
Anasema njoni mshiriki chakula.
It was an impartation of Christ's heavenly virtue.
Ilikuwa ni ili apandikize nguvu ya Kristo ya mbinguni.
He was sharing himself with them. He was sharing his provision with them because he wanted to impart heavenly virtue unto them.
Alikuwa akiwashirikisha matoleo yake ya mbinguni, na kwa sababu alitaka apandikize nguvu za mbinguni ndani yao. Sio hilo tu, lakini pia kuwapa mtasari wa karamu ijayo katika ufalme wake.
Not only that, a preview of future feasting in the coming kingdom. He had told them that when we get into the kingdom, you will eat with me, you will dine with me.
Aliwaambia kwamba tutakapofika katika ule ufalme mtakula pamoja nanyi, na kama mtasari wa hilo anasema njoni sasa muweze kula.
As a preview of that, he said, now come and dine. The commencement of communion for eternal destiny.
Ni mwanzo wa kushiriki karamu ya umilele.
Eternal destiny. They were going to the final destination.
Walikuwa wanakwenda katika hatima yao ya mwisho, na anasema huu ndio mwanzo, njoni mle.
And he says, this is the commencement, come and dine. Tonight we're looking at this study under the subject, come and dine.
Siku ya leo tunatazama somo hili linalosema njoni mle, na unapotazama hizi aya tunakuwa na somo letu katika vipengele vitatu.
And as we look at these verses, we're divided into three parts. Number one, the characteristics of the command of the risen Christ.
Jambo la kwanza,
You see, Christ gave commandments before he went to the cross.
unaona amri ambayo Kristo alitoa kabla ya kwenda msalabani, na baada ya kwenda msalabani na kufa, amezikwa, amefufuka sasa kutoka katika wafu, anatoa amri.
And now after going to the cross and dying and being buried and being risen again, raised from the dead, he now gives a commandment. And you want to compare the commandment before and the commandment after and see the characteristics of the command of the risen Christ.
Na tunataka tufananishe amri ya kabla na amri ya baadaye. Kwa hiyo tunaona tabia ya amri ya Kristo mfufuka, tabia aina ya amri ambayo Kristo alitoa.
Point number two, the care and the concern of the revealed Christ.
Na tunaona jambo la pili, kujali na kuguswa kwa Kristo aliyefufuka.
He came to reveal himself unto them. These disciples that had gone, I go a fishing, and we go with you too.
Hawa wanafunzi ambao walikuwa wamekwenda kuvua samaki, Kristo amekuja kujidhihirisha kwao, na tunaona kujali kwake alivyojidhihirisha kwao.
And now he came to reveal himself to them, and we see the care as he revealed himself. And as he reveals himself to you today, he will care for you.
Na anapojidhihirisha kwako leo, atakujali, atahusika na maisha yako, na atakupa matoleo yasiyokuwa na ukomo kwa jina la Yesu.
He'll be concerned for you, and he'll make provisions for you inexhaustible in Jesus' name. The care and the concern of the revealed Christ.
Kujali na kuhusika kwa Kristo aliyedhihirishwa.
Point number three, The call and the compassion, the call and the compassion of the reigning Christ, the call and the compassion of the reigning Christ.
Kipengele cha tatu, Wito na kujali kwa Kristo mtawala. Wito na kujali kwa Kristo mtawala.
So we're coming to point number one, the characteristics of the command of the risen Christ.
Tunakuja katika kipengele cha kwanza, aina ya amri ya Kristo aliyefufuka.
We're coming to John chapter 21.
Tunarudi katika Yohana sura ya 21.
John chapter 21, I'm reading from verse 6.
Yohana sura ya 21 mstari wa 6.
And he said unto them, cast the net on the right side of the ship, and ye shall find.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata.
He had asked them earlier, children, have you any meat?
Aliwaomba hapo awali, watoto wangu, je, mnacho chakula?
And they said, no, we don't have any meat.
Wakasema, hapana, hatuna chakula.
And now he gave them this command, cast the net on the right side of the ship, and ye shall find.
Na sasa akawapa amri hii, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata.
What kind of commandment is that?
Ni aina gani ya amri hii?
And did he give a similar commandment before?
Je, aliwahi kutoa amri ya aina hiyo hapo awali? Ndiyo, mwanzo wa huduma yake, mwanzo kabisa alipokutana na Petro, hilo ndio amri aliloitoa.
Yes, at the commencement of his ministry. At the first time when he met Peter, that's exactly the commandment that he gave. And you're coming to Luke chapter 5.
Unarudi katika Luka sura 5.
Luke chapter 5, I'm reading from verse 4.
Luka sura ile ya 5 mstari wa 4.
Now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your net for a draught.
Luka sura ya 5 mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
You see the commandment at the beginning. You see the commandment after his resurrection, comparing them, they're the same.
Unaona amri anayoitoa baada ya kufufuka kwake inafananishwa na amri hii.
They're the same. You know why?
Ni amri zinazofanana.
Because Jesus Christ remains the same.
Kwa nini? Kwa sababu Kristo abadiliki.
And when you come to the same situation, you come to the same circumstance, the same commandment he gave in the past, that same commandment is given even now.
Na unapokuja katika hali ile ile, mazingira yale yale, amri ile ile ambayo alitoa hapo awali, amri hiyo inatolewa hata leo.
The risen Christ gives that same commandment.
Kristo mfufuka anatoa amri hiyo hiyo.
And then you find when he gave the first commandment, Peter said, we have toiled all the night and we caught nothing, but at thy word, at thy word.
Na unaona alipotoa amri ile ya pale, Petro akasema, usiku kucha tumefanya kazi, lakini kwa neno lako.
Because now I make you my Lord, I make you my director, I make you my captain, and I surrender and submit unto you what I will not naturally do, and what I will not do for any man telling me, because I know about fishing, I know about the sea, I know there is no fish there, and we've toiled all the night and we caught nothing.
Mstari wa 5, kwa sababu wewe ni Bwana wangu, ni nahodha wangu, ninajisalimisha, najitoa kwako, na yale ambayo nisingeweza kuyafanya katika hali ya kawaida, yale ambayo nisingefanya, nisingetii kutoka kwa mwanadamu awaye yoyote, kwa sababu najua yanayohusu kuvua na kadhalika.
If any other person told me, I will not accept.
Kama mtu mwingine angeniambia nisingekubali, ningemwambia afanye ye mwenyewe na nisingefanya lolote, lakini kwa neno lako, kwa sababu umeniambia, nitatweka hizo nyavu.
I'll say, come and do it yourself. You're not going to see anything here, but at your word, because you told me, I will cast down the net. And when he did, they caught a multitude.
Na akaweza kukamata, kupata samaki wengi.
The same thing happened here now. They toiled all the night. They caught nothing.
Tumefanya kila kitu siku kucha, na Yesu Kristo kutoka mbinguni, Yesu Kristo aliyefufuka, Yesu Kristo yeye ambaye amefufuka, aliwapa amri ile ile, amri inayofanana, na wakatii, wakaenda katika ile njia.
And Jesus Christ from heaven, Jesus Christ who rose from the dead, Jesus Christ, the risen Christ, commanded them the same command, a similar command, and then they obeyed, they went the same way. What are we saying? We're saying as Jesus remains the same, his commandments remain the same.
Tunachokisema nini? Tunasema Yesu kwa kadri anavyobaki kuwa yule yule, amri zake hazibadiliki.
The commandments he gave before his death and the commandment is given now after his resurrection.
Amri aliyoitoa kabla ya kufa kwake na amri anayoitoa baada ya kufufuka kwake, fananisha hizo amri, zinafanana.
Compare them. They are the same. If you have any commandment today from anybody that is different, that contradicts the commandment he gave before he died, you know that one is false.
Na kama una amri yoyote kutoka kwa wewe yoyote ambayo ni tofauti, inayokwenda kinyume na amri ambayo Kristo aliitoa, unajua hiyo amri ni ya uongo, haitoki kwa Kristo.
That is not from Christ. That's the voice of the Antichrist.
Hiyo ni sauti ya mpinga Kristo.
If it were Christ, it would be the same as what he had said before.
Kama ingekuwa ni Kristo, itakuwa ni amri ile ile ambayo alisema kabla hajafa.
Let me show you.
Hebu nikuoneshe Mathayo sura ya 4.
We're looking at Matthew chapter 4. Matthew chapter 4, and I'm reading from verse 18.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 18.
Matthew chapter 4, we're reading from verse 18.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 18.
There's the commandment he gave before.
Hii ni amri aliyoitoa kabla ya kufa.
It says, and Jesus walking
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
by the sea of Galilee, saw two brethren, Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishers. Look at this. And he says unto them, follow me, and I will make you fishers of men.
Tazama hili, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Follow me, and I will make you fishers of men.
Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
That's the commandment he gave before.
Hiyo ndio amri ambayo aliitoa. Hiyo ndio amri ambayo aliwapa upande huu kabla za kwenda msalabani.
That's the commandment he gave on this other side before he went to the cross. What commandment is he giving now after he rose from the dead?
Ni amri gani anayotupa leo baada ya kufufuka kutoka katika wafu?
Come to John chapter 21.
Yohana sura ile ya 21.
John chapter 21, reading from verse 21.
Yohana 21 mstari wa 21.
Peter, seeing him, says to Jesus, Lord, what will this man do?
Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je, Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe unifuate mimi?
Jesus says unto him, if I will that he tarry until I come, what is that to thee? Follow thou me. What did he say at the beginning before he went to the cross?
Alisema nini hapo awali kabla ya kwenda msalabani?
Follow me.
Nifuate mimi.
What's he saying now that he rose from the dead?
Nini anachokisema baada ya kufufuka?
Follow me.
Nifuate mimi.
You see, the commandments of Christ remain the same.
Unaona, amri za Kristo hazibadiliki, hazibadiliki.
They do not change.
Na tazama Mathayo sura 6.
I'm looking at Matthew chapter 6, and we're reading from verse 33.
Mathayo sura 6 mstari wa 33.
Matthew chapter 6, verse 33.
Mathayo sura 6 mstari wa 33.
It says, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
What's the commandment there?
Amri hapo ni ipi?
Put God first.
Mungu awe ni wa kwanza, ufalme wa Mungu uwe ni wa kwanza.
Put the kingdom of God first, and love God more than anything on earth.
Umpende Mungu kuliko kitu kingine chochote duniani.
Seek ye first the kingdom of God.
Utafuteni kwanza ufalme wake.
Let that be your priority.
Hicho ndio kiwa kipaumbele chako.
Let that be the number one in your life.
Iwe ni hilo, liwe ni jambo la kwanza katika maisha yako.
Let not anything compete with the kingdom of God and his righteousness in your life.
Kusiwepo na jambo ambalo linashindania nafasi ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
What's he saying now?
Ni nini anachokisema sasa?
Look at this.
Tazama Yohana sura 21.
John chapter 21. He said in that other place before the cross, make God first in your life.
Anasema kabla ya Kalvari, Mungu awe ni wa kwanza, mpe kipaumbele, utafute kwanza ufalme wa mbinguni na umpende Mungu, upende ufalme wa mbinguni kuliko jambo lingine lolote.
Give him priority in your life, and seek ye first the kingdom of God and love him more. Love God more. Love the kingdom of God more than anything on earth. What's he saying? What was he saying after his resurrection?
Alisema nini wakati ule, na baada ya kufufuka anasema nini?
John chapter 21, verse 15.
Yohana sura 21 mstari wa 15.
It says, so when they are dined, Jesus says unto Simon Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me more than these?
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simon Petro wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa?
Lovest thou me more than all these fish of God?
Je, wanipenda kuliko samaki hao waliowapata?
Lovest thou me more than material things on earth?
Je, wanipenda kuliko mali za kidunia?
Are you making me number one? Are you loving me above every other thing?
Je, mimi ni wa kwanza? Je, mimi unanipenda kuliko kitu kingine chochote?
Are you loving the kingdom of God above every other thing in your life?
Je, unaupenda ufalme wa mbinguni kuliko jambo lingine lolote?
Before the cross, before his death, he says, put God first.
Kabla ya msalaba, kabla ya kifo chake, anasema Mungu awe ni wa kwanza, umpende Mungu kuliko kitu kingine chochote.
Love him more than anything in your life. Let him be number one in your life.
Mungu awe ndio wa kwanza maishani mwako.
And now, after his resurrection, he says, Peter, I come with the same request.
Na sasa baada ya kufufuka anasema Petro, ninakuja na hitaji lile lile, ninakuja na takwa lile lile, ninakuja na amri ile ile.
I come with the same demand. I come with the same commandment. You must love me more than anything, anyone else.
Lazima unipende kuliko kitu kingine chochote na kuliko awaye yote.
We're looking at Revelation chapter 2.
Ufunuo wa Yohana sura 2.
Revelation chapter 2.
Ufunuo wa Yohana sura 2.
And see that from glory, he still demands that same first love.
Tazama kwamba tangu wakati ule anadai awe apendwe kuliko kitu chochote, na upendo unapokosekana wa aina hiyo anauliza.
And when that first love is not there, he questions us and he has controversy with us. We're looking at Revelation chapter 2.
Ufunuo wa Yohana sura 2
Revelation chapter 2, verse 4.
mstari wa 4. Ufunuo wa Yohana sura 2 mstari wa 2, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. You see, that's what he still wants to be.
Unaona kwamba anadai hilo, kwamba kabla ya kufa na baada ya kufa na amefufuka, na baada ya kufufuka bado angali anadai jambo lile lile.
Whatever he commanded before he died. And now he died, he was buried, he rose again. After that resurrection, he's still demanding the same thing.
Na ndio maana anasema mstari wa 5, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
And so he says in verse 5, remember therefore from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
You remember before you went to the cross, before he died, what he demanded of all the people that followed him.
Unakumbuka kabla za kwenda Kalvari, kabla jafa, alilolidai kwa watu wote ambao walimfuata.
And look at this in Luke chapter 9.
Tazama hili katika Luka sura 9,
Luke chapter 9, I'm reading from verse 60.
Luka sura 9 mstari ule wa 60.
What he demanded before the cross, what he demanded before he died, is still demanding today.
Lile alilolidai, alilolitaka kabla ya kufa, na hata sasa angali analidai.
He wants us to understand, as Christ has not changed, his commandments have not changed.
Anataka tuelewe na tufahamu kwamba Kristo hajabadilika, amri zake hajabadilika.
As Christ has not changed, his demand of deliverance have not changed.
Kama ambavyo Kristo hajabadilika, amri zake na matakwa yake kwetu hayajabadilika.
As Christ has not changed, what he demanded before the cross is what is still demanding after the resurrection.
Lile alilolitaka wakati ule angali analitaka baada ya kufufuka.
Luke chapter 9, verse 60.
Luka sura 9 mstari wa 60. Luka sura 9 mstari wa 60.
Jesus says unto him, let the dead bury their dead, but go thou and preach the kingdom of God.
Akawaambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu.
That's what he demanded before the cross. Go thou and preach the kingdom of God.
Hilo ndilo alilolidai kabla ya kufa.
That's what he demanded, commanded before he went to the cross.
Enda ukahubiri. Hilo ndilo ambalo alilidai alipokwenda Kalvari, ndilo alilolidai.
And another also said in verse 61, Lord, I will follow thee, but let me first go bid them farewell, which are at home at my house.
Mstari wa 60, 61, mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawage watu wa nyumbani mwangu.
And Jesus said unto him, no man Having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom of God.
Yesu akamwambia, mtu Aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
He said this is what to concentrate on.
Anasema lazima ujikite lile ambalo unatakiwa kulifanya, ujikite katika hilo, na baada ya kufufuka, hilo ndio ambalo analidai hata leo.
And what's he saying now? After he rose from the dead, exactly the same thing is still saying. We're looking at Mark chapter 16.
Marko 16, Marko 16.
Mark chapter 16, in this chapter of Mark now, is risen from the dead, risen from the dead.
Katika sura hii ya 16 sasa Kristo amefufuka kutoka katika wafu, amefufuka na anasema nini baada ya kufufuka?
And what did he say after he rose from the dead?
Marko 16 mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mark chapter 16, verse 15. And he said unto them, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. That's what he still demands after resurrection.
Hilo ndilo ambalo analitaka baada ya kufufuka.
After he rose from the dead, the risen Christ still demands the same thing he demanded before he went to the cross in his earthly ministry.
Baada ya kufufuka kutoka katika wafu, Kristo mfufuka bado angali anadai lile lile alilolidai kabla ya kwenda Kalvari katika huduma yake hapa duniani.
He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
He still wants us to preach the gospel today.
Angali anatutaka tuhubiri Injili leo.
And look at Matthew chapter 24.
Tazama Mathayo sura 24.
Matthew chapter 24, I'm reading from verse 42.
Mathayo 24 mstari wa 42.
Matthew chapter 24, verse 42.
24 Mathayo mstari wa 42.
Watch therefore, for ye know not what hour your Lord doth come.
Kesheni basi, kwa maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Watch therefore, watch therefore, for ye know not the hour when your Lord doth come.
Kesheni, kesheni, kwa maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Look at verse 44.
Mstari wa 44.
Therefore, be ye also ready, for in such an hour that ye think not, the Son of Man cometh.
Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
It says watch.
Anasema muwe waangalifu.
That's what he said before he went to the cross.
Hilo ndio alilolisema kabla za kwenda msalabani.
That's what he said before he died.
Hilo ndio alilolizungumza kabla hajafa.
That's what he said before he went and paid the penalty for our sin.
Hilo ndio alilolisema kabla hajalipa adhabu ya dhambi yetu.
And now that he rose from the dead, what's he saying?
Na sasa baada ya kufufuka anasema nini?
Because he said watch before, now.
Kwa sababu alisema kesheni wakati ule, na sasa anasema nini wakati huu?
What's he saying at this time? Come to Revelation chapter 3, Revelation chapter 3.
Njoo katika Ufunuo wa Yohana sura 3.
And I'm reading here from verse 2.
Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wa 2.
Revelation chapter 3, verse 2.
Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wa 2.
Be watchful and strengthen the things which remain.
Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Tazama hili.
Look at this.
Huu ni ufunuo.
This is Revelation. This is after the resurrection.
Huu ni baada ya kufufuka kwake. Huu ni wakati wa baada ya kupanda juu.
This after his ascension. It's now speaking from heaven. And the same thing is said before he went to the cross.
Anazungumza kutoka mbinguni. Yale aliyozungumza kabla ya kwenda msalabani, anasema hayo hayo.
It's still saying the same thing. Be watchful and strengthen the things which remain, which are ready to die.
Anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
For I have not found thy works perfect before God. He was expecting that they render perfect service unto the Lord, just like he demanded before he went to the cross.
Alitarajia tutatoa huduma iliyokamilika mbele za Mungu kama alivyodai kabla hajakwenda msalabani.
Be ye therefore perfect, as your Father which is in heaven is perfect.
Anasema muwe wakamilifu kama ambavyo Mungu wenu aliye mbinguni ni mkamilifu.
And now after the cross, after the resurrection, nothing has changed.
Sasa baada ya msalaba, baada ya Kalvari, hakuna lililobadilika, ni yule yule.
It's still that same Jesus. And then he says in verse 3, remember therefore how thou wast received and heard, and hold fast and repent.
Mstari wa 3 anasema basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
If therefore thou shalt not watch, I will come on thee as a thief, and thou shalt not know the hour when I come unto thee.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutoijua saa nitakayokuja kwako.
He still expects the same thing today.
Yeye bado angali anatarajia jambo lile leo.
Revelation chapter 16, I'm reading from verse 15.
Ufunuo wa Yohana 16, Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 15.
Revelation chapter 16, verse 15. He said, watch at that time before he died.
Anasema tazama naja kabla ya jafa. Na sasa baada ya kufufuka kutoka katika wafu, angali anasema neno lile lile.
And now that he's risen from the dead, he's still saying the same thing. He's ascended to heaven. He's still saying the same thing.
Amepaa kwenda juu mbinguni, anasema neno lile lile.
Revelation chapter 16, verse 15.
Ufunuo wa Yohana 16:15, tazama naja kama mwivi.
Behold, I come as a thief.
Heri akeshaye,
Blessed is he that watcheth.
heri akeshaye, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
Blessed is he that keeps watching. Blessed is he that watcheth and keepeth his garments, lest he walk naked and they see his shame. Well, to summarize that part, look at Matthew chapter 28.
Kuhitimisha hilo, tazama Mathayo sura 28.
Matthew chapter 28. What Christ commanded before his death is still commanding today after his resurrection and after his ascension.
Ni nini ambacho Kristo aliamuru kabla ya kufa kwake? Angali anatupa amri hiyo hiyo baada ya kufufuka kwake, baada ya kupaa juu. Na sasa baada ya kwenda mbinguni, angali anasema neno lile lile.
And now that he has gone to heaven, he's still saying the same thing.
Kwa nini?
Why? Because he has not changed.
Kwa sababu hajabadilika, kwa sababu habadiliki, kwa sababu hatobadilika, kwa sababu hawezi kubadilika.
Because he does not change. Because he will not change. Because he cannot change. His commandments are the same today as ever.
Amri zake ni zile zile kama hapo awali.
Do you remember he said, repent and believe?
Unakumbuka alisema tubu na uamini Injili.
He's still saying the same thing today.
Angali anasema hilo.
Do you remember he said, abide and endure to the end?
Kumbuka alisema kaeni ndani yangu hata mwisho.
He's still saying the same thing today.
Angali anasema hilo.
Kumbuka alisema kesha na uombe.
Didn't he say watch and pray? He's still saying the same thing today.
Angali anasema hilo hata leo.
Didn't he say, sin no more, lest a worse sin come upon you?
Je, hakusema usitende dhambi tena, jambo lililo baya lisije likakupata?
Still saying the same thing today.
Angali anasema hilo leo.
Sin no more. Neither do I condemn you, but go and sin no more.
Hakusema usitende dhambi tena, lakini mimi sikuhukumu usitende dhambi tena.
Didn't he say that you'll continue in his word and continue in his love?
Na angali anasema hilo, na alisema wakati ule uendelee katika neno langu.
Exactly the same thing he's still saying today.
Angali anasema hilo. Je, hakusema ulikiri jina langu na uhubiri Injili?
Did he not say, confess my name and preach the gospel? He's still saying the same thing today.
Angali anasema hilo leo.
Confess my name and preach the gospel.
Anasema litaje jina langu na uhubiri Injili.
You remember he said, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven.
Kumbuka anasema nuru yenu na iangaze mbele ya watu, ili waweze kuyaona matendo yenu mema na kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni.
He's still saying the same thing to every believer today.
Angali anasema hiyo kwa kila mwamini.
Let your light so shine.
Anasema nuru yako na iangaze.
Didn't he say, teach them whatsoever I have commanded?
Je, hakusema mkawafundishe yote niliyowaamuru?
He's still saying the same thing today, that as you go and you tell other people and testify to other people, help other people, you will teach them whatsoever I have commanded.
Angali anasema hivyo leo kwamba unapokwenda na kuambia watu wengine na kuwashuhudia watu wengine na kuwasaidia watu wengine, utawafundisha yote niliyokuamuru.
You remember he said, rejoice in persecution, that when you are persecuted, instead of sinking your face in shame and reproach, that you cheer up and you rejoice when you are persecuted.
Kumbuka alisema furahini katika mateso, kwa maana mnapoteswa, baada ya kunyong'onyea, baada ya kuficha uso na kuhuzunika, anasema furahini mnapoteswa.
He said that before.
Alisema hilo hapo awali, angali anasema hilo leo.
He's still saying the same thing today. He said, seek ye first the kingdom of God and his righteousness.
Anasema utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake.
Put God first.
Mwacheni Mungu awe ni wa kwanza.
Make God to have the priority in your life and in your ministry.
Mpe Mungu kipaumbele katika maisha yako na katika huduma yako.
He's still saying the same thing today.
Angali anasema hivyo leo.
He said, follow me and be faithful in all things until the end.
Alisema mnifuate na muwe waaminifu katika yote mpaka mwisho.
What he said before, he's still saying today, follow me and be faithful in all things at all times until the very end.
Aliyoyasema hapo awali angali anasema leo, mnifuate na muwe waaminifu wakati wote katika mambo yote mpaka mwisho. Tazama Mathayo sura 28
Look at Matthew chapter 28. From verse 20, teaching them to observe all things, don't subtract.
mstari wa 20. Na kuwafundisha kuyashika yote, msipunguze.
Teaching them to observe all things, don't add.
Na kuwafundisha kuyashika yote, msiongeze.
Teaching them to observe all things.
Na kuwafundisha kuyashika yote, msinyamaze kimya juu ya baadhi ya mambo ambayo Yesu aliyasema, na mnasema 1% juu ya yale ambayo aliyasema.
Don't be quiet on some things that Jesus said and only say 1% out of what he said, only 10% out of what he taught.
Mnazungumza 10% tu.
Teaching them to observe all things whatsoever.
Mnawafundisha kuyashika yote yote niliyowaamuru nyinyi.
All things whatsoever I have commanded you. Remember, he said this one after his resurrection.
Kumbukeni, alisema haya baada ya kufufuka kwake, na alisema haya kabla tu hajawaacha na kupanda juu kwenda mbinguni.
He said this one just before he left them and ascended into heaven. All the things I commanded, all the things I taught, all the things I put line upon line, precept upon precept before my death.
Anasema yote niliyowaamuru, yote niliyofundisha, yote niliyowaonesha, neno baada ya neno, kabla kifo changu. Sasa baada ya kufufuka kutoka katika wafu, enendeni ulimwenguni mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Now that I'm risen from the dead, you go into all the world, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi kwa muda gani?
And lo, I am with you how often?
Siku zote, hata ukamilifu wa dahari.
Always, even to the end of the world. And let the church say, amen.
Na kanisa liseme amen.
And so we understand the characteristics of God, of Christ's command, is that those commands, they change not.
Kwa hiyo tunaelewa amri ya Kristo ni aina gani. Ni kwamba ni amri isiyobadilika, ni amri ambazo hazibadiliki.
They remain the same. We come to point number 2 now, the care and the concern.
Tunakuja kwenye kipengele cha pili, kujali na kuhusika kwa Kristo aliyedhihirishwa.
The care and the concern of the revealed Christ. We're coming to John chapter 21.
Tunakuja katika Yohana sura 21.
John chapter 21, reading from verse 7.
Yohana sura 21 mstari wa 7.
Therefore, that disciple whom Jesus loved saith unto Peter, it is the Lord.
Anasema, basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana, ndiye Bwana.
It is the Lord. It's saying the same thing he said before.
Anazungumza hilo hilo, ndiye Bwana.
It is the Lord. He's giving us a kind of multitude of fish into our net.
Anatupa samaki kwa utele katika nyavu zetu.
It is the Lord.
Ni Bwana, ni yule yule.
It's ever the same. By his action you can tell it is the Lord.
Kwa utendaji wake unaweza ukasema ni Bwana.
By his commandment you can tell it is the Lord.
Kwa amri zake unaweza ukaona ni Bwana.
By his demand upon our lives you can tell it is the Lord.
Kwa takwa ambalo analileta juu ya maisha yetu utajua tu ni Bwana.
By the manifestation of his miracle working power you can tell it is the Lord.
Kwa udhihirisho wa nguvu yake ya miujiza utajua ni Bwana. Na yule sasa Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
Now when Simon Peter heard that it was the Lord, he girt his fisher's coat unto him, for he was naked, and did cast himself into the sea.
Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki.
And the other disciples came in a little ship, for they were not far from land, but as it were 200 cubits, dragging the net with fishes. As soon then as they were come to land, they saw a fire already.
Mstari wa 9, basi waliposhuka pwani wakaona huko moto wa makaa, wakauona moto tayari.
They saw a fire already. Jesus, the risen Christ, in his care, in his concern, in his compassion, in his provision, in his preparation for them, already kindled made the fire of coals there, and fish thereon.
Yesu aliyefufuka, kwa kujali kwake, kwa kuhusika na maisha yao, kwa huruma na kwa matoleo yake na kwa maandalizi yake, tayari akawasha moto wa makaa, na juu yake ametiwa samaki tayari.
Already before they brought their fish, already had fish, and he brought that on
Kabla wajaja na samaki ambao waliwapata, alikuwa na samaki wake Yesu.
na akawa anaandaa chakula na mkate.
Already cooking for them, and bread. They had no bread, they had nothing, but Jesus brought this one.
Hawakuwa na mkate wao, lakini Yesu akaleta mkate.
And Jesus says unto them, bring of the fish which ye have now caught.
Mstari wa 10, Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi.
Simon Peter went up and he drew the net to land, full of great fishes, 153.
Mstari wa 11, basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153.
For all that, and for all there was so many, yet was not the net broken.
Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka.
You'll see here the care of the Lord.
Utaona hapa kujali kwa Bwana.
This lovely Christ and this lowly act of the risen royal ruling reigning Christ reveals his care, reveals his compassion, reveals his concern for all his own.
Huyu Kristo anayetupenda mno, na kitendo hiki cha unyenyekevu cha Kristo mnyenyekevu mwanana kinadhihirisha kujali kwake, kinadhihirisha huruma yake, kinadhihirisha kujali kwake kwa watu wake wote.
The care of Christ for his own under the new covenant is not less than the care of God for his people under the old covenant.
Kujali kwa Kristo kwa watu wake katika Agano Jipya hakupungui juu ya kujali kwa Mungu kwa watu wake katika Agano la Kale.
You remember the children of Israel under the old covenant?
Unakumbuka wana wa Israeli katika Agano la Kale, Baba aliwapa matoleo, Mungu mkuu aliwapa matoleo.
The Father provided for them. God Almighty provided for them. That was the old covenant.
Hilo lilikuwa ni Agano la Kale.
Now we're coming to the new covenant.
Sasa tunakuja katika Agano Jipya, na mlango wa neema uwazi kwa awaye yoyote ambaye ataamini na kuingia katika Agano Jipya.
And the door of grace is opening for everyone who will believe to enter into the new covenant. The question is, are we going to have the same care as those people under the old covenant?
Swali ni kwamba, je, tutakuwa na hali ya kujaliwa kama watu wa Agano la Kale?
The answer is yes. Are we going to have the same provision and the same preparation under the new covenant than the old covenant?
Jibu ni ndio. Je, tutapata matoleo na maandalizi yale yale katika Agano Jipya kuliko Agano la Kale?
The answer is yes.
Jibu ni ndio.
You will see that the Almighty God prepared and provided for the children of Israel, for Moses and for Aaron, for Nadab, for Abihu, and for the 12 leaders of all the tribes, and for the 70 elders that were chosen.
Taona kwamba Mungu mkuu aliandaa vyakula na matoleo kwa ajili ya wana wa Israeli kupitia Musa, Haruni, Mariamu na wale viongozi 12 na wale wazee 70 waliochaguliwa.
God provided for them and provided for the rest of the children of Israel.
Mungu aliwapa wana wa Israeli kupitia wao, na akakutana na mahitaji ya wana wa Israeli wote.
The same thing, the same thing.
Hali kadhalika Mungu anatuhakikishia kwamba kama ambavyo Baba alifanya kwa ajili ya wana wa Israeli katika Agano la Kale, hivyo hivyo Kristo mwana wa Mungu Mwokozi wetu, Kristo Bwana wetu atatupa matoleo wana wake wote leo, na haswa kujali, kuhusika, kuguswa kwa Kristo na maandalizi na fursa kwa sisi ambao tupo katika Agano Jipya ni ya juu sana kuliko wale walio katika Agano la Kale.
The Lord is assuring us, like the Father did for the children of Israel in the old covenant, so Christ, the Son of God, Christ our Savior, and Christ our Lord is providing for all his people today. In fact, the care, the concern, the compassion, and the provision, and the preparation, and the privilege for us in the new covenant is greater and higher than those of the old covenant. The Lord will provide adequately for every member of the church.
Mungu atatupa matoleo yetu kama washirika wa kanisa letu.
And for us here today, you want to be very sure and certain that as he did for his own disciples, he will do for you.
Na sisi tuliopo hapa unataka kuwa na uhakika kwamba kama alivyofanya kwa ajili ya wanafunzi wake atakufanyia na wewe.
He cares, he provides, he will provide for all of us in Jesus' name.
Aliwajali, anajali, atakujali na atatupa matoleo yetu wote kwa jina la Yesu.
You see there that Jesus already kindled the fire and then put fish on, and there was bread.
Unaona hapo kwamba Yesu tayari aliwasha moto na akaweka
And as they came, he didn't have to say, okay, you do this, you do this, you do that.
samaki pale, na hakuanza kusema wewe fanya hili, fanya hili, fanya hili.
Everything was available for them.
Yote alikuwa tayari amekwisha kuandaliwa.
How was it under the old covenant? We're coming to 1 Kings chapter 19.
Ilikuwaje katika Agano la Kale? Tunakuja katika
1 Kings chapter 19, I'm reading here from verse 5.
Wafalme wa Kwanza 19.
1 Kings chapter 19 verse 5.
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 5.
And as he lay and slept under a juniper tree, behold, then an angel touched him and said unto him, arise and eat.
Wafalme wa Kwanza 19:5. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
Old covenant.
Agano la Kale, malaika akaja na Eliya akujua kwamba kuna matoleo kama hayo.
The angel had come, and Elijah did not know this provision was available. He just slept. He was in depression.
Alilala katika huzuni, katika kutaharuki, kuchoka na kuwa katika hali ya kudhaifu, anakaribia
He was in despair. He was tired. He was weak. He was about to give up. He said, God, kill me, take me out of this world, because things are lonely and things are terrible.
anasema Mungu niuwe, nitoe katika dunia hii, kwa sababu mambo ni magumu na mimi ni mpweke.
And in that moment of discouragement, the Almighty God sent an angel and prepared food for him and said, arise and eat.
Na katika hali ile Mungu mkuu akamtuma malaika na akamwandalia chakula, akamwambia inuka na ule.
You see what Jesus Christ has done?
Unaona lile ambalo Kristo alifanya.
The disciples were discouraged.
Wanafunzi walichoka, walivunjika moyo, hawakujua kuna chakula.
The disciples did not know there was any future for them again. And so Peter said, I go a-fishing.
Na Petro akasema mimi nakwenda kuvua samaki, na wao wengine pia wakasema tunakwenda pamoja nao.
And then they also followed. They said, we'll go with you. And then all through that night, they caught nothing.
Na usiku ule wote hawakupata kitu, na kukawepo na kuchanganyikiwa, kuvunjika moyo kwa hali ya juu.
The frustration must have been great. The discouragement must have been great. And now Christ came and he prepared the food for them.
Na sasa Kristo akaja akaandaa chakula kwa ajili yao.
In your discouraging hours, the Lord will come to you.
Katika nyakati zako za kuvunjika moyo, Bwana atakutokea na Mungu ataandaa kila unalolihitaji kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
He'll prepare everything you need and provide for you in Jesus' name. Look at verse 6 there.
Tazama mstari wa 6.
And he looked, and behold, and there was a cake baking on the coals, and a cruse of water at the head.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia na maji kichwani pake.
And he did eat and drink and laid him down again.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
And the angel of the Lord came again the second time and touched him and said, arise and eat, because the journey is too strong, is too great for you.
Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Kuna safari mbele yako, safari njema, safari ya msafiri, na safari hiyo ni kuu mno, na yote unayohitaji kwa ajili ya maisha yako ya Kikristo, kwa ajili ya safari yako, Bwana atakupa kwa jina la Yesu.
There's a journey ahead of you. A good journey. The journey of a pilgrim. And the journey is too great for you. And everything you need for your Christian life, everything you need for the journey ahead of you, the Lord will provide in Jesus' name. And he arose and he did eat and drink, and he went in the strength of that meat.
Na akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho, akaenda katika nguvu za chakula hicho.
He went in the strength of that meat. You know the purpose of the Lord and the reason why he feeds us, why he provides for us, why unexpectedly when Peter, Thomas, and the others were not expecting, he came and provided the meat for them so that they will rise up and move on in the strength of the Lord.
Unajua makusudi ya Bwana, kwa nini anatulisha, kwa nini anatupa matoleo, kwa nini bila kutarajia. Petro na Tomaso hawakutarajia, Bwana akaja akawapa matoleo ya mkate na nyama ili waweze kuinuka na waende katika nguvu ya Bwana. Leo utainuka, utasonga mbele katika nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu.
Today, you rise up. You'll move on in the strength of the Lord in Jesus' name. It says 40 days and 40 nights unto Horeb, the mount of God.
Akasema siku 40 utakwenda na kufika katika mlima wa Bwana, mlima Horebu, na hautokosa mahitaji.
You will not lack anything. The Lord will supply all your needs.
Bwana atakupa mahitaji yote.
Amen, amen.
Amen, amen.
Luke chapter 22, verse 35.
Luka sura 22, Luka 22 mstari wa 35.
Luke chapter 22. We're reading from verse 35. Here is the assurance the Lord wanted to give the disciples, because now he was going to heaven.
Uhakika upo hapa ambao Bwana alitaka kuwapa wanafunzi, kwa sababu sasa alikuwa anakwenda mbinguni.
But in these 40 days of many infallible proofs of his resurrection, here is what he provided for them in Luke chapter 22, verse 35.
Lakini katika siku hizi sasa za uthibitisho usiopingika, haya ndiyo ambayo anawapa. Luka 22 mstari wa 35, akawauliza, je, hapo nalipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu?
And he said unto them, when I sent you without purse and scrip and shoes, lacked ye anything?
Mlipungukiwa na kitu?
Lacked ye anything?
Mlipungukiwa na kitu?
And they said, and the church said, and the believers said, nothing.
Wakasema, kanisa na liseme, waamini na waseme, la, hautopungukiwa.
You will not lack. He will supply your need.
Atakupa mahitaji yako yote. Na ndio maana tunaambiwa katika Waibrania sura 13, Waibrania sura 13 mstari wa 5, Waibrania 13 mstari ule wa 5 anatuambia,
That's why we're told in Hebrews chapter 13. Hebrews chapter 13, reading from verse 5. Hebrews chapter 13, reading from verse 5, it tells us over here in our Bibles, let your conversation be without covetousness.
msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe, kwa maana Kristo Mungu mkuu amesema, kwa maana mtoaji wetu amesema, kwa maana Kristo mfufuka amesema, sitokupungukia kabisa, sitokupungukia wala sitakuacha kabisa.
Be content with such things as ye have, for he has said, for Christ has said, for the Almighty has said, for our provider has said, for the risen Christ has said, I will never leave thee. I will never leave thee, nor forsake thee, so that we may boldly say, what do you say?
Hata twathubutu kusema, mstari wa 6, Bwana ndiye anisaidiaye.
The Lord is my helper. What are you saying?
Unasemaje? Je, unasema kwa ujasiri?
Are you saying it confidently? Are you saying it boldly?
Je, unasema kwa ujasiri?
Are you saying it with that assurance?
Je, unasema ukiwa na uhakika? Bwana ndiye msaada wako, Bwana ndiye mtoaji wako, atakutunza, atakutunza.
The Lord is your helper. The Lord is your provider. The Lord is the giver. He'll take care of you. He will take care of you. This problem will not drown you.
Tatizo hilo halitokuzamisha. Kutokuwa na kazi hakutokuharibu.
Unemployment will not destroy you. Famine will not get the better of you.
Ukosefu wa chakula hakutokudhoofisha.
He will provide for you. Other people may hunger, other people may lack, you will not lack.
Bwana atakupa. Watu wengine wanaweza kawa na njaa, wewe hautokosa chakula.
The Lord is my helper.
Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu hatanitenda nini?
I will not fear what man shall do unto me. Look at verse 8.
Mstari wa 9, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ, the same yesterday and today and forever. What he did for them, he will do for you.
Aliyowatendea wao atakutendea na wewe.
Psalm 34, Psalm 34.
Zaburi 34, Zaburi 34 mstari wa 9 na wa 10.
I'm reading from verses 9 and 10. Psalm 34.
Zaburi 34 mstari wa 9 na wa 10, akituambia kwamba anatujali, akituambia kwamba anajali maisha yetu, akituambia kwamba atatupatia mahitaji yetu, akituambia kwamba wewe kama mtu binafsi hautopungukiwa.
We're reading from verses 9 and 10, telling us that he cares, telling us that he's concerned, telling us that he will provide, telling us you in particular, you will not lack. Psalm 34 verse 9.
Zaburi 34, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani
Oh, fear the Lord, ye his saints, for there is no want, there is no lack, there's no need, there's no scarcity to them that fear him.
wamchao hawatahitaji kitu.
The young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord shall not lack, shall not want any good thing.
Wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Psalm 37, reading from verse 3.
Zaburi 37 mstari wa 3.
Psalm 37, reading from verse 3.
Zaburi 37 mstari wa 3 anasema, mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwayo na uaminifu, utakaa katika nchi, hakuna litakalofupisha maisha yako, nawe
It says, trust in the Lord and do good, so shalt thou dwell in the land. You will dwell in the land. Nothing will cut your life short. And verily thou shalt be fed. Verily thou shalt be fed.
utajifurahisha, Mstari wa 4. Huyo ni nani ambaye namzungumzia hapo?
Who is that talking about? Thank God it's you.
Namshukuru Mungu kwa sababu ni wewe.
The blessings are coming.
Baraka zinakuja. Hakuna machozi, hakuna kulia, hakuna huzuni, hakuna kujuta, hakuna huzuni, hakuna kutaharuki.
No tears, no crying, no sorrow, no regret, no depression, no despair. Thou shalt delight thyself also in the Lord, and he shall give thee,
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa nini?
and he shall give thee, and he shall give thee the desires of thine heart.
Mstari wa 4 sehemu ya mwisho, naye atakupa nini? Haja za moyo wako. Naye atakupa haja ya moyo wako.
Don't give up. And don't give up those desires.
Usivunjike moyo, usikate tamaa, atakutimizia haja zako.
They're going to be fulfilled. Commit thy way unto the Lord.
Mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia zako, njia yako pia umtumaini, naye atafanya.
Trust also in him, and he shall bring it to pass, and he shall bring forth thy righteousness.
Mstari wa 6, ataitokeza haki yako kama nuru.
You are not righteous in vain. You are not righteous for nothing.
Wewe haujasimama katika haki bure.
That righteousness will produce benefits in your life in Jesus' name.
Hiyo haki italeta manufaa katika maisha yako kwa jina la Yesu, na hukumu yako kama dhuhuri.
And he shall bring forth thy righteousness as the light, and thy judgment as the noonday.
Mstari wa 7, ukae kimya mbele za Bwana, nawe mngojee kwa saburi.
Rest in the Lord and wait patiently for him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake.
Your prosperity is coming on the way.
Mafanikio yako yanakuja, wala mtu afanyaye hila.
Or because of the man who bringeth wicked devices to pass. It tells us in verse 25.
Mstari wa 25,
Verse 25 of Psalm 27, 37.
Zaburi 37, Zaburi 37 mstari wa 25 anasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, hatokuacha, wala mzao wake akiomba chakula.
Psalm 25, it says, I have been young, now I am old, I have not seen the righteous forsaken. He will not forsake you, nor his seed begging bread. You will not beg.
Hautokuwa ombaomba, watoto wako hawatakuwa ombaomba.
Your children will not beg. He will satisfy you. He will bless you.
Atawashibisha, atakushibisha, atakubariki wewe na wanao, atakubariki wewe na familia yako,
Bless you and bless your children. Bless you and bless your family. And all the good desires of your life, of your wife, of your husband, of your children, one by one, they'll be fulfilled in Jesus' name.
na yote mema kwa ajili ya maisha yako, mume wako, mke wako, watoto wako, mmoja baada ya mwingine, yatatimizwa kwa jina la Yesu.
Psalm 81, verse 10.
Zaburi 81, Zaburi 81 mstari wa 10.
Psalm 81, verse 10. I am the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako, nami nitakijaza, nami nitakijaza.
Open thy mouth wide, and I will fill it. Open thy mouth wide, and I will fill it.
Mstari wa 13, laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenenda katika njia zangu, ningewadhiri adui zao kwa upesi.
Verse 13, oh, that my people had hearkened unto me, and Israel had walked in my ways, I should soon have subdued their enemies. Your enemies are subdued.
Maadui zako wamedhiriwa, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
And turned my hand against their adversaries. The haters of the Lord should have submitted themselves unto him, and their time should have endured forever.
Mstari wa 15, wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele.
He should have fed them also with the finest of wheat.
Nami ningewalisha kwa unono wa ngano. Mstari wa 16, atakulisha
He's going to feed you with the finest of wheat, and with honey out of the rock will I satisfy who?
kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani.
Will satisfy you in Jesus' name.
Atakushibisha wewe kwa jina la Yesu.
Psalm 84 verse 10, Psalm 84 verse 10, for a day in thy courts is better than 1,000, is better than 1,000.
Zaburi 84 mstari wa 10. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu.
A day in thy courts, that is when you come for Bible study.
Siku moja katika nyua zako ni kwamba unapokuja katika ibada ya kuchunguza maandiko, unapokuja kumheshimu Bwana, unakuja kumheshimu Bwana.
That is when you come for worship. That is when you come to honor the Lord and you come to pay your due respect unto God. A day in thy courts is better than 1,000.
Anasema siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu.
1,000, that's almost 3 years.
Hizo siku elfu ni sawa na miaka 3.
I
Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu.
would rather be a doorkeeper in the house of my God.
Huyo ni mtendakazi, huyo ni shemasi, huyo ni bawabu, huyo ni mngojezi katika nyumba ya Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za waovu, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao.
That's a worker, that's an usher, that's a security man, a doorkeeper in the house of my God, than to dwell in the tents of wickedness. For the Lord God is a sun and a shield.
11, Bwana atatoa neema na utukufu kwako wewe, kwa familia yako, kwa wanafunzi wake wote.
The Lord will give grace and glory to you, to your family, to all his disciples, and no good thing shall he withhold from them that walk uprightly.
Anasema hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Time of blessing.
Wakati wa baraka umewadia.
Time of his care, the time of his concern, and the time of his provision.
Wakati wa kutunzwa na Bwana, wakati wa Bwana kukujali na wakati wa matoleo ya Bwana.
All your needs are supplied.
Mahitaji yako yote Bwana atahusika nayo.
Romans chapter 8, Romans chapter 8, reading from verse 32.
Warumi sura 8, Warumi sura 8 mstari ule wa 32, 8 Warumi 32, 8 Warumi 32 anasema, yeye asiyemzuilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Romans chapter 8, verse 32. He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? I'm going to make it personal for myself.
Ninabinafsisha andiko hilo.
He that spared not his own son, but delivered him up for me,
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa
delivered him up for me,
mwanaye kwa ajili yangu mimi, atakosaje kutukirimia na mambo yote?
how shall he not with him also freely give me,
Atakosaje kunikirimia mimi?
give me? You believe that?
Je, unaamini hilo?
Give me.
Atakosaje kunikirimia mimi?
Your expectation will turn to realization.
Matarajio yako yatageuka kuwa baraka zilizotimizwa kwa jina la Yesu.
Look at Philippians chapter 4. Philippians chapter 4.
Wafilipi sura 4, Wafilipi sura 4 mstari wa 19
I'm reading from verse 19. Philippians chapter 4, reading from verse 19. It says, but my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Be expecting, be waiting, it's coming.
Uwe unatarajia na uwe unangojea, Bwana atakutana na mahitaji yako.
Need supplied. Your want supplied.
Mahitaji yako, maisha yako yatabarikiwa kuliko ulivyotarajia.
Your life blessed beyond your expectation. Second Peter chapter 1.
Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 3, waraka wa pili sura ya 3
In Second Peter chapter 1, verse 3. According as his divine power has given unto us how many things? All things. How many things will he give you?
anasema sawa sawa na nguvu zake ametukirimia.
All things. How many things are you expecting? All things. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu, Kristo ni mwaminifu na ni wa kuaminiwa, kwa sababu kwa kadri ya nguvu zake ametukirimia yapasayo uzima na utauwa, kwa kumfahamu yeye aliyetuita katika utukufu na katika nguvu, ambaye kupitia yeye tumepewa.
Christ is faithful and trustworthy, because according as his divine power, he has given us all things that pertain unto life and godliness through the knowledge of him that has called us to glory and to virtue, whereby are given unto us. I will not lack.
Mimi sitokosa, nasema sitokosa.
I said I will not lack. Whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by these ye might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Ametupa baraka za thamani mno, ili kwake yeye tuweze kuwa washiriki wa asili yake, baada ya kukimbia uovu uliomo katika dunia.
Thank God, Christ has provided, and Christ is going to meet all your needs.
Namshukuru Mungu kwa sababu Kristo ameshatoa matoleo na Kristo atakutana na mahitaji yako yote.
He cares, he is concerned, he is compassionate, he provides, and he prepares everything you will ever need.
Kujali na kuhusika kwake, huruma zake, anatupa matoleo na anaandaa kila tunalohitaji.
That's the revelation we have concerning the Lord Jesus Christ.
Na huo ndio ufunuo tulio nao kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo.
We come to point number 3 now.
Kipengele chetu cha tatu, wito na huruma kutoka kwa Kristo mtawala.
The call and compassion of our reigning Christ. The call and the compassion of our reigning Christ.
Wito na huruma kutoka kwa Kristo mtawala.
We're coming to John chapter 21, reading from verse 12.
Yohana sura 21 mstari wa 11.
John chapter 21, verse 12.
Yohana 21:11, 12, 12.
Jesus says unto them, come and dine.
Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa.
And none of the disciples does ask him, who art thou?
Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza unani wewe, wakijua ya kuwa ni Bwana.
Knowing that it was the Lord. They knew it was the Lord.
Walijua ni Bwana.
He revealed himself to them.
Alijidhihirisha kwao, matendo yake yalimdhihirisha, kujali kwake kulimdhihirisha, huruma yake ilidhihirisha kwamba ni Bwana, na matoleo yake ya kimuujiza yalidhihirisha kwamba ni Bwana.
His action revealed him. His care revealed him. His compassion revealed him. His miraculous provision revealed him, knowing it was the Lord. Jesus then cometh and taketh bread and giveth them and fish alike.
Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa na samaki vivyo hivyo.
He came and is coming today to you.
Akaja kwao na anakuja kwako leo.
He'll give you everything you need.
Atakupa mahitaji yako yote, na anapokupa utapokea kwa jina la Yesu.
And as he gives, you will receive in Jesus' name. This is now the third time that Jesus showed himself to his disciples after that he was risen from the dead.
Na sasa huu ni mara ya tatu Yesu anajidhihirisha kwa wanafunzi wake. Baada ya wakati huo akanyakuliwa.
Peter was referring to this when he was in the house of Cornelius, that they ate with him and he dined with him.
Petro alikuwa akilizungumza yeye alipokuwa katika nyumba ya Kornelio kwamba walikula pamoja naye.
Look at Acts chapter 10, verse 40.
Tazama Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 40.
Acts chapter 10, I'm reading from verse 40.
Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 40.
He never forgot that. You will not forget the blessing of the Lord.
Petro hakusahau hilo, nawe hautosahau baraka ya Bwana.
It's going to be a special blessing, a spectacular blessing.
Itakuwa ni baraka maalum, itakuwa ni baraka ya kipekee, utakuwa ni wakati ambao hautosahau katika maisha yako.
A time you will not forget in your life. You will not forget this day.
Hautoisahau siku hii, wakati wa kuvika.
Impartation upon your life.
kwa nguvu.
The goodness of God upon your life.
Wema wa Bwana kuja juu ya maisha yako.
Peter did not forget.
Petro hakusahau.
Acts chapter 10, verse 40.
Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 40.
Him God raised up the third day and showed him openly, not to all the people, but unto witnesses chosen before of God, even to us.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu.
Look at this.
Ndio sisi, tazama hili tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake.
Who did eat and drink with him after he rose from the dead.
Petro alikumbuka alifufuka kutoka katika wafu, tulikula na tukanywa pamoja naye.
Peter remembered, we ate with him, we drank with him, and he commanded us to preach unto the people and to testify that it is he which was ordained of God to be the judge of the quick and the dead.
42 akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia kuwa huyo ndiye aliyoamliwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
You see, he provides for his own, and you are part of his own.
Unaona kwamba anawahudumia watu wake, na wewe ni mmoja kati wa watu wake, atakuhudumia.
He will provide for you. I said he will provide for you.
Nasema atakupa matoleo, hautopungukiwa katika maisha yako kwa jina la Yesu.
You will not lack in your life in Jesus' name. Let's look at John again.
Tazama Yohana sura ile ya 4.
We're looking at chapter 4.
Yohana sura 4
John chapter 4, and I'm reading from verse 10.
mstari wa 10. Yohana sura 4 mstari wa 10.
John chapter 4, reading from verse 10. Here the Lord is telling us, John chapter 4 verse 10, and Jesus answered and said unto her, if thou knewest the gift of God, and who it is that says unto thee, give me to drink, thou wouldest have given, have asked of him, and he would have given you living waters.
Hapa Bwana anatuambia, Yohana sura 4 mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
He's going to give you more than physical bread, physical food.
Atakupa zaidi ya mkate wa kawaida.
Yes, he will do that, but living water he will give you.
Ndiyo, atafanya hivyo, lakini maji yaliyo hai atakupatia, wokovu atakupa, furaha katika moyo wako atakupa, na mahitaji ya kiroho katika maisha yako atakutana nayo kwa jina la Yesu.
Salvation he will give you. Joy in your heart he will give you. Spiritual need in your life he will meet in Jesus' name. Verse 13, Jesus answered and said unto her, whosoever drinketh of this water shall thirst again.
Mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst. He will satisfy you to the fullest.
Atakushibisha
Morning, afternoon, and evening, he will satisfy you to satisfaction.
asubuhi na jioni, atakushibisha wewe mpaka utele kwa jina la Yesu.
And he will fill your heart with all the requests and all the answer solution to your prayers in Jesus' name.
Ataujaza moyo wako kwa mahitaji, kwa majibu ya mahitaji yako kwa jina la Yesu.
But the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life.
Lakini maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
He'll start now, he'll continue tomorrow, he'll continue next month, he'll continue next year, till the end of your life, you will not lack.
Itaanzia sasa, itaendelea kesho, mwezi ujao, mwaka ujao, mpaka maisha yako yote hautopungukiwa.
John chapter 7, I'm reading from verse 37.
Yohana sura 7 mstari wa 37.
John chapter 7, verse 37.
Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
In that day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, if any man thirst, let him come unto me and drink. It's going beyond the physical food now.
Anakwenda zaidi ya chakula cha kimwili, anakwenda zaidi ya chakula cha asili, anakwenda katika baraka za Mungu kwa ajili ya roho zetu na mili yetu na mioyo yetu na umilele wetu.
It's going beyond the natural blessing now. It's going to the blessing of God, which is for our soul, for our spirit, for our heart. It is for our eternity. He that believeth on me, that this, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Out of your belly, out of your innermost being, rivers of living water.
Kutoka katika moyo wako na utu wako wa ndani, mito ya maji yaliyo hai yatatoka.
But this spake he of the Spirit, which they that believe on him shall receive.
Mstari wa 39, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
For the Holy Ghost was not yet given, because that Jesus was not yet glorified. Now he's glorified, and he said he's going to fill us to overflowing. He will do it in your life.
Sasa Roho amekuja, atafanya katika maisha yako.
Because we're told in Romans chapter 14, verse 17.
Maana tumeambiwa katika Warumi 14, Warumi 14 mstari wa 17, 14 Warumi mstari wa 17, maana ahadi tumepewa na ni ahadi inayopita hali ya kawaida.
Romans chapter 14, verse 17, that the promise is giving us, the care is giving us, is going beyond the physical. It's going beyond the natural. In Romans chapter 14, verse 17, for the kingdom of God is not meat and drink.
Warumi 14:17, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa.
For the kingdom of God is not limited to healing and provision.
Maana ufalme wa Mungu si uponyaji na matoleo ya kimwili.
For the kingdom of God is not limited to bread and butter.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala si msiagi wala si tu kupewa kazi.
For the kingdom of God is not limited to employment and provision. The kingdom of God is not meat and drink, but righteousness.
Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki.
He'll fill you with righteousness.
Atakujaza na haki yake, na amani, atakujaza na amani yake, na furaha katika Roho Mtakatifu.
And peace, he'll fill you with peace. And joy in the Holy Ghost. You will have joy in Jesus' name.
Utakuwa na furaha kwa jina la Yesu, furaha ya milele, furaha ya ajabu, furaha isiyokoma.
Everlasting joy. Wonderful joy. Never-ending joy. The Lord will bring in your life in Jesus' name.
Bwana ataileta hiyo furaha ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu.
He's saying again today, come and dine.
Anasema tena, njoo na ule.
He invited them, and they ate and they drank with him privately at the seashore on earth.
Akawaalika na wakala na wakanywa pamoja naye faraghani katika ufukweni. Sasa anatuambia tuje na tule.
Now he's telling us, come and dine. He's inviting us, and we shall dine with the King of glory.
Anatualika nasi tutakula pamoja na mfalme wa utukufu.
We shall dine in the heavenly kingdom.
Tutakula katika ufalme wa mbinguni, tutakuwa pamoja naye, tutamwona, tutamtumikia, naye atatutumikia pia.
We shall be with him. We shall see him. We shall serve him. He will serve us as well. We shall be like him as he is.
Tutakuwa kama yeye alivyo, tutakaa pamoja naye mezani pake katika ufalme wake.
We'll sit with him at the table in the kingdom. We shall be dressed in white.
Tutavikwa mavazi meupe, tutatawala pamoja naye, tutatawala kama wafalme.
We shall reign with him. We shall rule as kings. You will rule as a king.
Wewe utatawala kama mfalme.
It's inviting you today, come and dine.
Anakualika leo, njoo na ule.
Take the water of life.
Chukua maji ya uzima milele, chukua ule uokovu, vaa vazi la kikuhani, vaa vazi nyeupe na vikwa ile nguvu.
Take that salvation. Put on the royal apparel. Be clothed in white and be clothed and endued with power. Prepare and be ready, for the saints of God are going to dine with the Lord.
Jiandae kwa ajili ya wateule ambao wanakwenda kushiriki pamoja na Bwana.
Revelation chapter 22.
Ufunuo wa Yohana sura 22.
Revelation chapter 22, I'm reading from verse 17.
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 17.
Revelation 22 verse 17.
Ufunuo wa Yohana 22:17.
And the Spirit and the bride say, come.
Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye, na yeye atakaye.
And let him that heareth say, come. And let him that is athirst come. And whosoever will, and whosoever will, anybody there today?
Je, kuna awaye yote anayetaka jioni ya leo?
And whosoever will, anybody wanting satisfaction today?
Na yeye atakaye. Na je, kuna anayetaka kushibishwa leo? Na kuna anayetaka ahadi za Bwana zitimizwe?
Anybody wanting fulfillment of the promise of God today? Anybody wanting to drink and drink and drink and dine with the Lord unto satisfaction today?
Yeye anayetaka anywe na anywe na anywe na ale pamoja na Bwana mpaka ushibishwa. Anasema na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Whosoever will, let him take of the water of life freely. It's available for you. It's available for me.
Kila kitu kipo tayari kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja wetu.
It's available for every one of us.
Leo atatubariki maisha yetu yote, ataendelea kutubariki.
Today, he will bless us. The rest of our lives, he'll keep on blessing us. And when the rapture will take place, the dead in Christ shall rise, and then we which are alive, we shall be together with them, shall be caught up.
Na parapanda au nyakuo atakapotokea, wafu waliokufa katika Bwana watanyakuliwa, nasi tulio pamoja na Bwana tutanyakuliwa.
Thank God you will be there.
Na mshukuru Mungu kwa sababu utakuwa pale.
When the saints go marching in, you will be there in Jesus' name.
Wateule watakapoingia utakuwa pale kwa jina la Yesu.
Revelation chapter 19, I'm reading from verse 7.
Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 7.
Let us be glad and rejoice.
17 mstari wa 7.
We have cause to be glad here on earth as Christians, as children of God.
Na tufurahi tukashangilie kama Wakristo, kama wana wa Mungu.
We have cause to rejoice.
Tuna sababu ya kufurahi.
Let us be glad and rejoice and give honor to him.
Na tufurahi tukashangilie, tumpe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
For the marriage of the Lamb is come, and his wife has made herself ready. I'll be ready.
Mimi nitakuwa tayari, nitakuwa tayari.
I will be ready. And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white.
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ng'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
For the fine linen is the righteousness of the saints. And he says unto me, write, blessed are they which are called unto the marriage supper of the Lamb.
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Blessed people, where are they?
Watu waliobarikiwa wako wapi?
I say, where are they?
Nauliza, watu waliobarikiwa wako wapi?
You'll be called to the marriage supper of the Lamb.
Utaalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo.
He will tell you, come and dine.
Atakwambia njoo na ule.
He says unto me, these are the true sayings of God.
Akaniambia maneno haya ni ya kweli ya Mungu.
Tonight, you can start dining with Christ. He'll supply all your needs.
Leo jioni ya leo unaweza ukaanza kula chakula pamoja na Bwana.
And you don't need to cry for that, sorrowful for that, roll on the ground for that.
Kuna matoleo yanayotosheleza.
It's available and it's free.
Usilie, ni bure na yako tayari.
And it says, come, come and dine.
Anasema njoo ule, na jioni ya leo utabarikiwa.
You'll be blessed tonight.
Inuka kwa miguu yako na umwambie Bwana, nipo hapa, nakuja sawasawa na ahadi yako, nakuja sawasawa na matoleo yako.
Rise up on your feet and say, Lord, here I am. I come according to your promise. Here I am. I come according to your provision.
Njoo ule.
Come and dine. Come and dine. Don't close your mouth.
Usifumbe kinywa chako, usinyamaze kimya.
Don't keep quiet. There's blessing waiting here for you.
Kuna baraka zinakungoja.
Salvation available, sanctification available, healing available, prosperity available, provision available, jobs available for the jobless, everything you need, miracles available for everyone.
Wokovu upo hapa, utakaso, uponyaji, mafanikio na matoleo ya Mungu. Kazi zipo tayari kwa wasiokuwa na kazi, yote unayoyahitaji, na wale ambao wanahitaji miujiza, njoo upokee.
Come, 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 come and dine.